Viwanja vya Mau, na leo kulikuwa na mchezo kati ya Malindi FC dhidi ya KMKM ambao mchezo huo umemalizika na mchezo huo kumalizika kwa klabu ya Malindi kukubali kichapo cha mabao 5-0. Lakini mbali ya hivyo, tupo na nahodha wa klabu ya Malindi FC ambapo anafahamika kama Alkan. Tutaweza kufahamu labda kipi kimechangia kuweza kukubali kichapo hicho. Mambo vipi Alkan?
Safi, tunamshukuru Mungu.
Mchezo umemalizika na mmeruhusu mabao 5, labda unahisi vipi na kipi ambacho kimejiri upande wenu?
Kiufupi ni maandalizi, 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 kwa sababu mechi lazima iwe na maandalizi. Yaani kiukweli tumepumzika katika kipindi cha corona na ndo tumekutana leo yani. Na tumeanza hii mechi yetu hatujatimia kwa sababu hatujajikushana kutokana na uongozi wenyewe. Naweza kusema kwa mechi ya leo hawajawa serious. Hawakuwa serious katika mechi ya leo.
Labda una kipi cha kuambia mashabiki katika mchezo ujao?
Mashabiki nawaomba wa support timu yao, wa support timu yao, wajue nini tatizo, kwa sababu mimi lawama zangu nazitupa kwa uongozi. Sababu uongozi ndio unaweza kukushana kama wazazi, lakini mpaka hadi sasa hakuna kinachoeleweka. Tumekuja tu kwa sababu tumekuja tuwakilishe hii mechi, tumalize tujue nini kinachoendelea.
Nikushukuru sana Alkan.
Haya, asante sana.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni nahodha wa klabu ya Malindi FC ambapo alizungumza machache na kikubwa amesema analaumu uongozi kutokana na kwamba maandalizi kuwa mabovu. Labda tupate fursa ya kuongea na nahodha wa klabu ya KMKM. Tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na nahodha wa klabu ya KMKM ambapo bila ya huruma ameweza kuichabanga mabao 5-0 klabu ya Malindi FC. Labda Makame Mngwali, unauzungumziaje mchezo kiujumla?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza salama, tumeweza salama kwa timu zote mbili. Malindi si timu ya kubeza na Malindi inaonekana wako vizuri. Ni bahati na majukumu ambayo tumepewa na mwalimu yametupelekea sisi tupate ushindi katika mchezo wa leo.
Klabu kwa sasa imeweza kupanda kileleni kwa jumla ya alama 49. Labda una kipi cha kuzungumzia katika mbio za ubingwa wa klabu yenu?
Si malengo yetu ni yale yale toka game ya mwanzo tulipoanza game ya round ya kwanza, malengo yetu ni ubingwa na tutazidi kutetea ubingwa wetu wa mwaka jana.
Nikushukuru sana Makame Mngwali.
Okay, asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Nyanga Sport TV, na kwa leo hatuna la ziada katika uwanja wa Mau A ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Malindi FC dhidi ya KMKM ambapo mchezo huu umemalizika kwa klabu ya KMKM kushinda mabao 5-0, hivyo kufikisha alama 49 kileleni, wakiwa mbele kwa alama 2 dhidi ya klabu ya Mlandege. Nikwambie kwamba sina la ziada na karibu sana.